Yes, lady man, hali gani hapo ulipo? Hapa ni Bimamba TV online na mimi wananiita Bera Nitro. Natumai umzima pamoja na familia yako. Leo niko na Chris Baby na behind the camera niko na mwanangu Jordan, Jordan B, Jordan BRT. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kupata update zetu nyingi zaidi na kila kunapokucha. E bana, kuna story ambazo zipo happen. Story hizo ni mpya sana, lakini mimi ni sio mwongeaji sana, utakwenda kuzisikia kwake Chris Baby. Inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona umependeza sana.
Kawaida.
Kawaida. Wakati nimeona umependeza.
Ya kawaida. Kawaida mbona?
Au sio?
Ya.
Tangu asubuhi mpaka saa hizi umeshakula ni?
Sijala bado, sijala.
Haujala?
Eh, bado.
Kisa?
Sijisikii tu kula.
Haujisikii kula?
Mm.
Kisa njaa au vipi?
Ana sisikii njaa.
Hausikii njaa?
Mm.
Au nyumbani hamna chakula?
Chakula kipo, wameshakula, sema tu mimi ndio sijataka kula.
Mvivu wa kupika au vipi?
Hamna, sio vile.
Vipi kuhusu kazi inaendeleaje?
Ko fresh tu.
Iko fresh.
Ya.
Na kwa sasa hivi naona mambo sio mabaya kwako.
Ya, sio mabaya.
Sio mabaya kivile, ila kuna ubaya.
Mm. Hamna, kuna ubaya.
Sasa mbona umetia kivile mwanangu?
Eh, hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo.
Mm.
Na vipi? Kuna tetesi ya kwamba umesajiliwa Vibration na ni kweli umesajiliwa Vibration, umetoka kwa Kekeni ambaye alikuwa ni meneja wako hapo before. Vipi, umetoka amekuhuza au wewe ndo umetoka tu umeenda zako?
Jamani. Hamna, sio hivyo tu, mimi ndo nimetoka kwake no. Sema tu Kenny ndo aliongeaga na Vibration, alafu Kenny alikuwa ananipromote tu ili nifanye nini nipate manager nzuri. So Vibration ndo ikaja wakaongea naye, mambo yakawa hivyo, sasa hivi nipo Vibration.
Okay.
Sawa.
Na tunasikia kwamba kuna tetesi ya kwamba ulipiga wimbo kabla hujasajiliwa Vibration, ulipiga wimbo na Totorumi, lakini wimbo wenyewe tumeona audio, video bado. Hiyo inakaje?
Bado tutaongea na Totolino, ya namsubiri Totolino, mara kuna kazi ambazo anazifanya, akimalizia video inaweza ikatoka.
Yaani video ipo tayari inaweza ikatoka.
Hamna, ndo tuko tunaandaa mambo ya video ya.
Ndio mnaandaa.
Ya.
Na vipi, kuna kitu ambacho bado mimi sijaelewa. Totorino alikuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye mmoja kati ya wasanii ambao wako Vibration, yani kabla ya wale wasanii Totorino alikuwepo. Sasa nashangaa imekuwa vipi amekubali kupiga featuring na wewe afu pia watakubali kweli kutoa video na wewe?
Jamani, ina maana yani unamwongelea Totolino ama unaniongelea mimi?
Naongelea wewe, yani nataka nijue, mashabiki pia wanataka wajue hili jambo.
Yaani hapo tunaweza tukasema hivi, yani unamwongelea Totolino au niongelee mimi?
Au sio?
Ya.
Ila si niko na wewe.
Ya uko pamoja na mimi, lakini kila mtu Totolino Totolino. Yaani tunaongea yani mambo kuhusu mimi, sio mambo ya Totolino.
Basi poa. Na vipi unaandaa vipi kuhusu swala lako hili la kusajiliwa Vibration?
Na
Yaani umejiandaa kivipi yani?
ya mtaona kazi zangu mtaona. Sio yani mimi siwezi nikakwambia eti nimejiandaa hivi no. Ila msubiri tu mtaona.
Ila baada ya wewe kusajiliwa Vibration, kitu gani ambacho umekifeel?
Nimefanya nini?
Kitu gani ambacho umejihisi labda kukifeel?
Ni fresh tu, maana ni hatua nzuri ambayo nimepiga. Ya ndio maana nasema ni good, yani Mungu amebless, ndio imekuwa hivyo. Naweza tu nikamshukuru Mungu.
Okay.
Ya.
Na kuna kitu tunataka tujue. Vibration walikuwa wanakataa kabisa kusajili msanii mwingine, lakini nashangaa wewe wamekusajili. Hii imekaa vipi?
Mimi siwezi nikajua, labda mwaulize wao. Ya, mimi siwezi.
Labda unaweza ukawa na tetesi kidogo tu ya Vibration.
Hamna, mimi sina, labda waulize hao.
Okay.
Ya.
Na ngoma yako ya kwanza wewe kutoa itakuwa, wewe unategemea itakuwa vipi labda?
Mtaiona tu. Ya.
Au sio?
Eh.
Niseme hivi, hakuna ambacho labda kama tetesi au tetesi mbaya kwa upande wako kati ya Burundi na Kongo, maana wewe ni msanii kutoka Burundi, yani umeenda Congolese umesajiliwa Vibration. Hivi hakuna tetesi zote mbaya ambazo unazisikia kuhusu hilo jambo?
Hamna, sizisikiage.
Au sio?
Mm.
Ila mambo yote yende kabisa.
Ya, mambo yako fresh kwa kabisa.
Au sio? Na neno la mwisho la kuambia mashabiki na watu wanaokuangalia.
Yaani nawapenda sana, ya nawakubali sana. Sema tu na nyinyi, yani mzidi tu kunisupport nini na nilipofikia hapa, mzidi tu kunifuatilia mambo kama haya.
Afu pia ni long time hawajasikia voice yako.
Labda unaweza ukatupa song kidogo ili mradi kuchangamsha ni.
Ya kwa siku ya leo nisipo fresh, siwezi nikaimba kwa mnaweza mkasubiri kazi yangu soon inaweza ikaja. Yeah.
Kwa siku hizi sauti yako inakuwa ni adimu sana kwa sisi watazamaji kuisikia mpaka kwenye kazi zako.
Amna, sijasema hivyo, sema tu sijisikii vizuri.
Haujisikii vizuri.
Yeah.
Ulikuwa nami kipindi chote ni Nitro Bera on B Mamba TV na mi behind the camera niko na mwanangu Jordan, Jordan B, Jordan BRD. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment na kupata update zetu nyingi zaidi na kila kunapokucha. Okay, ngoja mimi niseme bye.